Prophesying that towards the end of this day, you shall be bold enough
Ninatoa unabii ya kwamba mwisho wa siku hii utakuwa na nguvu kamili kwa sababu ya yale Bwana atakuwa ametenda, na utakiri kwa sikio la adui wako na kusema sasa ninajua ya kwamba haya ni matendo ya Bwana na ni mema machoni pangu, kwa sababu ninaweza hisi ndani ya roho yangu na iko wazi masikioni pangu ya kwamba Bwana anaongea leo ya kwamba ni salama.
because of what the Lord shall have done to confess in the ears of your enemy and say, now I know these are the doings of God, and they are marvelous in my sight, because I can hear in my spirit and it is clear in my ears. The Lord is speaking to me that it is well. Tell the righteous it is well.
Waambie wenye haki ni salama.
We don't praise him because he has done it.
Hatumsifu kwa sababu ametenda chochote.
We don't praise him because he has promised to do it.
Hatumsifu kwa sababu ametuagiza kitu.
We don't praise him because we have been told to praise him.
Hatumsifu kwa sababu tumeambiwa tumsifu.
We praise him because he's God.
Tunamsifu kwa sababu ni Mungu.
My Bible calls him God.
Biblia inamuita Mungu.
He was God before I was born again.
Aliitwa kabla sijaokoka.
He is God when I am born again.
Anaitwa hata kama nimeokoka.
He is God when I backslide today.
Ameitwa hata nikianguka leo.
He is God.
Yeye ni Mungu.
My Bible calls him holy.
Biblia yangu inamuita mtakatifu.
I'm trying to kill this mentality in us.
Ninajaribu kuua haya mafikirio,
The mentality of praising God because he has promised to do.
fikira za kumsifu Mungu kwa sababu ametuahidi.
He was God before the angels sang the first hymn.
Alikuwa Mungu kabla ya sayansi kuwepo.
He was God before we said hallelujah.
Amen.
My Bible calls him a God older than the calendar of the earth.
Biblia yangu inamwita kwamba Mungu aliye mzee zaidi ya kalenda ya dunia hii.
He existed before the heavens existed.
Alikuwepo kabla ya mbingu kuwepo.
I am highly learned, but I cannot understand him.
Nimesoma sana lakini siwezi kumwelewa.
Job says, while I think it's on my left, it's on my right.
Ayubu anasema kwamba nikifikiria ako kwenye mkono wangu wa kulia, ako katika mkono wa kushoto.
While I think it's on my top, it's down.
Nikifikiria yuko juu, yuko chini.
My Bible calls him omnipresent.
Biblia yangu inamwita Mungu aliye kote.
He's so big, yes.
Yeye ni mkubwa sana ndiyo, lakini akaumba amoeba,
But he created an amoeba that I cannot see on my naked eye.
hata siwezi kukiona kwa macho yangu.
He is God, Pastor.
Yeye ni Mungu.
Somebody lift up your hands, open up your mouth, and just call him God.
Mtu inua mikono yako na ufungue kinywa chako na uanze kumwita tu Mungu.
Just call him God.
Muite tu Mungu.
Father, we call you God.
Biblia inamuita Mungu.
You are God by yourself.
Ni Mungu peke yake.
You are not made. You are not created.
Hakutengenezwa, hakuumbwa, hakuna yeyote ambaye alimleta.
Nobody voted you in. You cannot be impeached.
Hawezi kuondolewa, hawezi kusongezwa.
You cannot be removed. You are not a politician.
Yeye si mwanasiasa.
You are superior.
Yeye ni Mungu mkuu.
You are the great I am.
Yeye ni mkubwa.
Heaven is your dwelling place.
Mbinguni ni mahali pa makazi yako, lakini wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
But you are called Emmanuel, God together with us. Yes, I can feel him in the house now.
Naweza kumuhisi ndani ya nyumba.
I can feel him in the house now.
Naweza kumuhisi ndani ya nyumba hii.
Pharaoh tried to limit his coming
Farao alijaribu kuzuia ujio wake
by killing every child at the time of the birth of Moses.
kwa kuua watoto wote wa kiume wakati wa kuzaliwa kwa Musa.
But by the time he thought he had killed Moses,
Lakini alipofikiria amemuua Musa,
he found himself being the mentor of the one he wanted to kill.
akajipata yeye ndiye anamtunza yule alitaka kumuua.
Tell your neighbor, don't joke with God.
Ambia jirani yako usimchezee,
As at the time of the birth of Jesus,
ya kwamba katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo
the episode repeats itself.
kile kitendo kikatokea tena,
By the time Herod thinks he has killed every child,
ya kwamba wakati Herode alifikiria ameua watoto wote wa kiume,
he notices that Jesus is in Africa.
akagundua kwamba Yesu amekuja Afrika.
Tell your neighbor, don't joke with God.
Ambie jirani yako usimchezee Mungu.
Now he has begun his ministry.
Sasa ameanza huduma wake, hakuna shida.
There is no problem. The problem comes when he confesses this.
Shida inakuja wakati anatamka haya.
There is no problem when he preaches.
Hakuna shida wakati anapohubiri, lakini shida inakuja
The problem comes when he possesses the Bible.
wakati anapoichukua ile Biblia, anasoma na kusema, Roho wake Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta,
He reads and says, the Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has anointed me and he has appointed me
amenitia mafuta
to speak good tidings to the poor.
ili njema ya Bwana kuwaweka huru waliofungwa.
to set the captives free. There was no problem in the church
Hakukuwa na shida kanisani mpaka pale anaposema leo hii haya maandiko yametimia ndani ya kuja kwangu.
until when he says, today, this scripture has been fulfilled in my coming. The Bible says
Biblia inasema
they wanted to kill him.
wakataka kumuua,
But by the time they thought they had killed him,
lakini walipofikiria wamemuua,
Jesus disappeared in their midst.
Yesu akapotea katikati yao.
Tell your neighbor, don't joke with God.
Mwambie jirani yako usimchezee Mungu.
He goes now the mountain in the wilderness
Anaenda katika mlima kwenye jangwa
for the trials and temptation.
ili akaweze kujaribiwa.
But by the time the devil thinks he's winning,
Lakini wakati Ibilisi anafikiria anashinda, Yesu anasema imeandikwa, na Ibilisi anapoteza.
Jesus says, it is written. And the devil loses. The devil is the father of every loser.
Ibilisi ni baba wa kila anayeshindwa.
I can witness to you, somebody in the house.
Ninaweza kusadiki hayo.
And Jesus is arrested.
Na Yesu anashikwa na amewekwa msalabani akaangikwa,
And he is crucified. And the devil thinks that he has won it.
na Ibilisi anafikiria ameshinda.
Jesus has got no problem.
Yesu hana hata shida, hata kwa kuwekwa kaburini.
He even going in the tomb. The devil thinks he has won it because the tomb has been covered by a stone
Ibilisi anafikiria ameshinda kwa sababu lile kaburi limefunikwa na jiwe.
that no man can roll away.
Sasa hakuna mwanadamu yeyote aweza kulitoa.
But by the time the devil thinks he has won it,
Lakini wakati Ibilisi anafikiria ameshinda, asubuhi ya Jumapili
on Sunday morning, efindu fichenjanga.
vitu vikabadilika.
As somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Mungu,
I'm saying this so that you can have an understanding of God. We want to praise this house.
na mtu anaweza kupata sasa ufunuo wa yule Mungu tunataka kumwabudu hapa.
He persecutes the apostle and he thinks he has won it.
Wanawaua mitume na anafikiria ameshinda,
But by the time he thinks he has limited the apostles,
lakini wakati anafikiria amewazuia mitume,
the gospel is in Kenya today.
mitume wako Kenya leo hii. Hallelujah.
Listen to me.
Sasa nisikize.
Now he comes to my family.
Sasa anakuja kwenye jamii yangu,
He breaks my father and mother's marriage.
anavunja ndoa ya baba na mama yangu.
We drop out of school.
Tukatoka shuleni,
We become cowboys in other rich homes.
tukaanza kuchunga ng'ombe kwa watu matajiri.
Some get into early marriages.
Wengine wakaolewa na kuoa mapema.
Early death has come in our home.
Vifo vimeingia katika jamii yangu.
By the time he thinks he has won it,
Wakati anafikiria ameshinda, Yesu akanitokea mimi na akaniambia, mwanangu WycliffeJackson, nimejua sasa wewe upo, nimekuchagua na sasa nimekutia mafuta.
Jesus appears to me. And he says, my son WycliffeJackson, I have located you. I have appointed you. And I have anointed you. And today, the devil is a loser.
Na leo Ibilisi ameshindwa.
Somebody praise the Lord. Tell your neighbor, neighbor,
Hallelujah. Ambia jirani yako, jirani,
every fire goes out.
kila moto utazimika.
We have had the fire of California.
Tumesikia moto wa California, ikachoma mji wa California, lakini hata leo bado tuko na California.
It burned the city of California. But today we still have California. We have had the bomb blast in Kenya.
Tumekuwa na bomb blast Kenya, lakini bado tuna Nairobi.
But we still have Nairobi. I wish somebody knew this.
Nataka nikuambie hii, Biblia inasema kila moto utazimika.
The Bible says, every fire goes out. I don't care what corona is.
Sijalishi corona ni nini, ikiwa ni mawazo ya mwanadamu sijali, hata kama ni serikali sijali.
Whether it is the mind of man, I care less. Whether it is the mind of the government, I care less. One thing I know, I have an experience with God.
Kitu kimoja ninakijua, mimi nimeshirikiana na Mungu, ninajua Mungu namtumikia, na ndiposa ninasema ingawaje Mungu ameko jirani, ili mradi Mungu ako ndani,
We know this God we are serving. And as far as God is involved, tell your neighbor, neighbor, as far as God is involved, as far as God is involved,
ili mradi tu Mungu amehusika,
nobody could humble Pharaoh.
hakuna yeyote ambaye angemshusha Farao.
Pharaoh was a stronghold.
Farao alikuwa ni ngome, lakini tu Mungu anahusishwa.
But in as much as God is involved, I don't know about you.
Sijui kukuhusu, lakini nisikize.
but listen to this. I'm hearing in my spirit
Ninahisi kwenye roho wangu
that it is a season
ya kwamba ni majira
of praising the Lord
ya kumsifu Mungu
for what he says he is.
kwa yale anasema yeye ndiye.
Whatever you give your attention,
Chochote unakiwekea mtazamo,
you empower it to become a god.
unakipa nguvu kufanyika Mungu.
And every God speaks.
Na Mungu wowote anaongea, kwa sababu kila Mungu ako na madhabahu.
Because every God has an altar. Someone listen to this.
Mtu sikiza,
I'm helping you so that you stop focusing
ninakusaidia ili ukauache kutazama
on the corona and the side effects
kwa ajili ya korona na yale mambo ambayo inaleta, na uanze kumsifu Mungu kwa sababu ameizuia.
and praise the Lord because he has stopped it. Tonight I prophesy
Usiku wa leo natabiri
that which is running after people
ya kwamba kile ambacho kinawakimbiza watu kinakimbia kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mtu wa kuabudu Mungu.
is running away from you because you are a worshiper of God. If you are in the house tonight, lift up your hands and worship the Lord because of what he has stopped.
Kama uko katika nyumba usiku wa leo, inua mikono yako na umwabudu Mungu, kwa sababu kwa yale ameyazuia.
He has stopped what will consume you.
Ameyazuia yale ambayo yangekumeza wewe.
He has stopped what will kill your family.
Amezuia yale ambayo yangeua jamii yako.
He has stopped what will take your ministry.
Amezuia yale ambayo yangechukua huduma wako.
I wish I had people who will stand and worship the Lord
Nahisi ningepata watu ambao watasimama wamwabudu Mungu kwa sababu ya yale ameyazuia.
for what he has stopped. I pronounce in the name of Jesus that it is well.
Oh, hallelujah.
I stand on the foundation of the word of God
Nasimama kwenye misingi ya neno la Mungu
to confess on top of your mouth in your life
na kukiri kwa sauti yangu
that it is well with the righteous.
ya kwamba iko sawa na mwenye haki, ni sawa na afya yako, ni salama na huduma wako, ni salama na ndoa yako, ni salama na biashara yako, na kila kitu ambacho kinaitanishwa na jina lako.
It is well with your health. It is well with your ministry. It is well with your marriage, with your business, with anything by your name. For that says the Lord.